Yes, atukuzwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu ya nchi zote, maana mimi kwa wakati mwingine sikustahili, lakini kwa sababu ya wema na fadhili zake Jehova nimeiona siku nzuri kama hii. Sikustahili kuwa hai, lakini Bwana amenisaidia, uhai wake nimeupokea kwa jina la Mungu wa Israeli. Katika awamu hii tunakuwa na kitengo kizuri, Ndimi za Baraka, maana baraka zote Bwana hutupa kwa wakati wake, siku zote za uhai wako hapa duniani, siku zote za kipindi kigumu ama kiepesi unachopitia chini ya jua, ama kumbukizi zote utakazoziona maishani, kwa mambo makuu ama madogo, kwa uzito wa mambo ama mepesi, kwa hali utakayoiona ngumu ama nzito katika maisha kama mwanadamu, uwe mke ama mume, kijana ama mtoto, Mungu yupo pamoja nawe. Maisha yote tunayoishi duniani ni ya majira tu, maana kuna nyakati na majira. Wakati na majira yanapopita, basi vitu hubadilika. Katika Ndimi za Baraka tutambua jambo moja kabisa, kuishi maisha haya yetu tunaishi ni Mungu. Ni lazima basi nasi tuikuwe na imani kwa huyo Mungu ya kwamba ametupa uhai, uzima na nguvu za kuamka na kuianza siku. Tuwe na matumaini ndani yake ya kwamba jua linapochomoza toka sehemu hizi za magharibi kuelekea mashariki, kabla jua lijetua, kibali chake kiwe kimedhihirika. Maisha yetu siku zote tujue ya kwamba kila kuchao tunahitaji kuwa na ubora, kutembea na kumtunza Mungu, kumtumikia Mungu kwa wema. Zawadi nzuri kubwa ambayo tumeipokea katika Mungu na baraka tele ambazo Jehova ametupa ni kibali cha uzima. Kiamka mzima, una neema ya kutosha. Alafu baraka za pili ambazo tumezipokea toka kwa Jehova katika Ndimi za Baraka ni uzima na uhai. Ukiwa na uhai na wewe ni mzima, wewe uko bora zaidi, tena zaidi mno. Nataka ujue hili, upendo uishi ndani yako. Ikiwa utaishi katika maisha ya upendo, basi una sehemu nzuri ya maisha. Jambo la pili, ishi maisha ya furaha. Maana ikiwa utaweka moyo wako, maisha yako katika furaha, tena furaha ya Mungu, basi una maisha bora zaidi. Jambo la tatu, yaweke maisha yako katika amani. Amani. Natamani Bwana akupe neema ya kuwa na amani kila kuchao. Amani ya moyo, amani ya ndoa, amani ya biashara, amani ya kazi, amani ya ndoa. Neema ya Baba ikutoshe unapokuwa na amani. Siku zote twakukumbusha jambo hili katika Ndimi za Baraka. Usisahau kuwa mvumilivu. Ishi maisha ya kuvumilia. Leo hii vitu vinaweza kosa kwenda sambamba na matarajio, lakini kesho Bwana Mungu akiwa nawe vitu vitafaulu, tena vitakuwa bora zaidi, tena vya kupendeza mno. Jambo la tatu, fadhili, uaminifu na upole kiasi. Naomba Mungu akulinda, akutunza, akubariki unapoendelea kumtumikia na kutenda kazi yake. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Na radio ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Radio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, hapa ndipo nyumbani pa baraka tele. Kipindi ni kizuri, Mwanga wa Baraka, Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 hadi majira ya saa 7 za mchana. Nahodha wako Mathew Ndeva. Nasema nini? Na nafasi pia kusimamia kituo hiki kifedha na zaidi ya yote kimaombi, ili kutusaidia kusalia hewani daima, na jambo la pili kuvuka na kwenda sehemu ya pili ambaye tunaita FM, FM, FM. Tuna mamilioni ya watu tunatamani kuwafikia kwa njia hiyo, na jambo moja ambalo tunaomba Mungu atusaidie ili utushike mkono, na itakuwa ni baraka sana tena sana, maono na ndoto tulionayo ikaweze kutimia. Basi unaweza tuma kichache ulichonacho kupitia till number ambayo ni 45 61 46 8, na itakuwa imetufikia na itatusaidia kuweza kusonga kwa hatua ya kupata transmitter, mtambo wa nguvu, na jambo itakuwa zuri sana. Hii ni idhaa yako Radio Fortune Africa, na tunashukuru kwa mkono mwema na baraka tele. Imekuwa ni kitengo kizuri, Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva. Asante na karibu popote mlipo tunapomtukuza Mungu na kumwimbia.